Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa khatamul anbiyai wa imamil mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumhimili Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake sisi tupo hapa. Katika uwasilisho uliopita hapa wengi walitajwa, lakini hapa hawapo, na mwasilishaji alisema bila shaka kwa taufiki yake Allah hakuwajalia kuwepo hapa. Kwa sisi tuliopata nafasi hii ni wajibu wetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache ni kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin, lakini wingi wa shukurani sisi ni kufuata yale maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na kuacha yale ambayo ametukataza. Tukifanya hivyo sisi tutakuwa tumo katika miongoni wa waitwao wacha Mungu. Yaani kuacha makatazo na kufuata maamrisho, sisi tayari ndio wacha Mungu na wala si jingine lolote. Kuna msemo hapa Waarabu wanakuwa wanatumia kusema fal aslu ma alaihi ghairuhu buni, ikiwa na maana kwamba asili ni ile ambayo kwamba kwayo kitu chengine kinazaliwa. Hiyo ndiyo asili. Ni yale ambayo kwamba ama ni ile ambayo kwamba kwayo kuna kitu chengine huzaliwa. Hii inathibitika kwetu sisi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotukumbusha katika Qur'an kwa kusema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafik yakhruju min baini sulbi wa tarai. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hivyo kwamba hebu tujaribu kuangalia sisi asili yetu ni nini, tunatokea wapi. Kule Allah pia anarejea kusema kwamba hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kumbe sisi tulikuwa ni watu au ni vitu ambavyo hatuwahi kukutajika katika uso huu wa ulimwengu, hatukuwepo before, lakini tulikuwepo, tupo, astaghfirullah, tulikuja, tupo na tutaondoka. Sasa kupitia msemo huu kwamba asili ni ile ambayo kwayo kitu chengine hutokana, kumbe na sisi tuna asili yetu bwana. Yaani hapa tukiangalia Allah anatuambia falyanzuru al-insan mimma khuliqa, khuliqa mimma indafik. Kumbe hapa sisi tumekusanyika, lakini wallahi alazim sisi tunatokana na maji tu ambayo yanakuwa na chupa chupa, ambayo kwa mtazamo wa kawaida na fikra za mwanadamu, kama hatujakaa chini tukasoma tukaangalia ukubwa wa Allah, basi tunaweza tukaona si lolote si chochote. Lakini wallahi lazim maji yanayochupa chupa yale ndo mimi na wewe, ndo Nadir, ndo Mustafa Suleiman na wengineo. Basi kama hiyo ni asili yetu, vile vile basi bwana tuelewe kwamba asili ya dawa, dawa ina asili yake bwana, na si nyingine bali asili ya dawa, asili ya hii kutanabahishana moja na jengine ni mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta mitume. Tukiangalia historia za mitume sisi wote Subject matter ilikuwa ni kwamba kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka khatamul anbiya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafika, yeye anakuja na kauli anatuambia, ad-dinu nasiha, dini ni kutanabahishana, dini ni kunasihiana. Baada ya kutuambia hivyo, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuachia njia tofauti ambazo sisi tutazitumia kutanabahishana, kuwaidhiana. Basi katika mnasaba kama huo, jumuiya yetu SUDASO nayo ina asili. Yaani jumuiya ya SUDASO haikuja tu kama ile kamera ya picha kwamba ukibonyeza ile inachukua papa inapiga. Jumuiya ya SUDASO bwana ilikuwa na asili yake, ilikuwa na source. Na hapo nyuma kabla SUDASO haikuwa SUDASO. SUDASO ilikuwa ni jumuiya ya dawa, ilikuwa ni jumuiya tu kama jumuiya nyingine, lakini hii ilikuwa ni jumuiya ya dawa, ya kuaidhiana, ya kukumbushana pale tuliposahau. Jumuiya hii ilianza katika utaratibu ambao kwamba hichi chuo ndiyo kiko katika utaratibu wa kuanzilishwa. Maana yake tunaweza tukasema kwamba hata uanzishwaji wa hichi chuo ni katika mzizi wa hii jumuiya. Na hata huko nje kama utakuwa tunakaa tunasikiliza, walio wengi wanakuambia kile ni chuo cha Kiislamu, wanasoma chuo cha Kiislamu, kwa maana kwamba hichi chuo uanzilishwaji wake ilikuwa ni katika mzizi wa dawa, ni katika mzizi wa kazi ya mitume. Na wakati huo hichi chuo kilikuwa hakijulikani kwa jina la Sumait University au Abdurrahman Al-Sumait University. Kwa hiyo tunaona kwamba tulipo na tunakoelekea ni sehemu salama kwetu. Jumuiya ya SUDASO kabla ya kuwa SUDASO kipindi hicho ilikuwa ndio jumuiya mama. Tukisema jumuiya mama tunaelewa eh? Jumuiya mama ilikuwa ni jumuiya ambayo jumuiya nyingine zote ndogo ndogo hizi zinategemea kutoka kwayo. Hata ile jumuiya ambayo inahusika na uongozaji wa wanafunzi SUSO, Student Organization, ilikuwa ipo chini ya uongozi wa jumuiya ya dawa ambayo kwa sasa ni SUDASO, Sumait University Dawa Society. Kwa kama ilikuwa ni jumuiya ambayo inajulikana kwa jina la jumuiya ya dawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa utukufu wake akaleta watu ambao walikuwa na mawanda makubwa ya kufikiri, walikuwa na uwezo alhamdulillah, mashallah. Wakakaa chini. Baada ya kukaa chini wakaona, sasa hii jumuiya ni jumuiya ya dawa. Kwa maana sisi tukisimama tukasema jumuiya yetu ya dawa, zipo nyingi hizi jumuiya. Hata mtaani tu tunaweza tukakaa, kwa vile tunaamrishana mema na kukataza mabaya, tukaita jumuiya ya dawa tayari. Lakini walikaa chini, Allah aliwapa taufiki na wakasuggest kwamba sasa hii jumuiya isiwe tu ni jumuiya ya dawa. Sasa jumuiya ya dawa ya nani? Iko wapi? Inatoka wapi? Ikaitwa hii ni Sumait University Dawa Society, ambayo kwa mtazamo wetu wa kibinadamu tukitaja dawa, yani fikra zetu zinakuwa zinaenda mbali sana, walio wengi. Dawa yani dawa, mtu alo ambaye kavaa jinzi na t-shirt anasema nitumie kamati ya dawa hiyo, yeye hayumo. Yani yeye ni away from SUDASO, hana hadhi ya kuwa katika SUDASO. Almuslim ni Muislamu, lakini kwamba kapiga jinsi na t-shirt, yeye jumuiya ya dawa haimuhusu.
Basi tufahamu ya kwamba jumuiya yetu hii ndiyo inayotulea sisi, na hii jumuiya kwa uchache tunaweza kusema kwamba ilianzishwa miaka 12 kabla nyuma hapa kupita, na mnamo mwaka 2018 ambao ni sawa na 1439 Hijiria mwaka wa Kiislamu, jumuiya hii iliweza kupachikwa hilo jina la SUDASO, na kama sikosei mwanzilishi wa hili jina yupo mkononi kwangu hapa, mkono wa kulia ambao nimeshikia maiki, Sheikh Dr. Ramadhan yupo hapa. Tusemeni takbir basi. Takbir. Takbir. Allahu akbar walillahi alhamd. Sisi sasa hivi tuko katika jumuiya yetu ya SUDASO ambayo ina harakati kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi nisiwe mwingi wa kuongea, kwa uchache tu naamini nimefahamika, na kama sijafahamika basi Allah alete kheri na taufiki zake insha Allah, iwe ni wenye kunifahamu baadaye. Alau ukienda ukikaa ikikupitikia kichwani ukumbuke kwamba kijana alizungumza bwana, SUDASO ni nini? 1 2 3. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.